Bana, Drip by Liz, habari mpya sasa town, ni duka ambalo linajihusisha na masuala fulani hivi ya warembo, ya wadada. Vitu vikali sasa hivi vinapatikana Sinza, na siku nyingine basi ni kwake Bi Eliza ama Mama G, Elizabeth Michael Lulu. Ni aje?
Poa.
Uko vizuri?
Yep.
Labda ikawa mtu pengine anajiuliza why ilikuwa ni Drip by Liz, uliwaza nini ama ulifikiria nini?
Kwa jina au kwa the whole idea?
Yani idea yote
Idea yote kwa pamoja ni kwamba mi ni mtu ambaye napenda kudrip, napenda kupendeza cause dripping inamaanisha like your sense of fashion iko vizuri, unapenda kupendeza, kudrip ni kupendeza. So kwa sababu nilikuwa napenda hicho kitu na ninaona watu wengi pia wanakipenda kutoka kwangu, nikaona nisipendeze peke yangu. Let me share it.
wakati unachagua majina, labda kulikuwa kuna majina mangapi yalikuwepo, ukachagua ukachagua mpaka ukaipata hii?
Kulikuwa na majina basically mwanzo kabisa mwaka 2019 nitaka kuanzisha biashara ya nguo na nikawa naita EM Closet, yani Elizabeth Michael Closet. So by the time nataka kuanzisha Drip by Liz nikataka kuita hivyo hivyo EM Closet. Unfortunately katika process za usajili wa majina ikawa inaonekana haiwezekani. So I had to change, na katika kubadilisha nilikuwa kama nina majina manne ambayo mengine siyakumbuki, lakini Drip by Liz ndo ilikuwa favorite. Nikawa naomba lipite lipite lipite, na Mwenyezi Mungu akasikia dua yangu.
Okay. Drip by Liz tunadili na vitu vya kisichana.
Ndio.
Sawa. Nini na nini na nini kipo hapa kinapatikana?
Hapa bwana kuna nguo za size zote kuanzia mtu mwembamba mpaka mtu mnene, nikimaanisha kuanzia msichana mpaka mama, na hata kuna mwingine sio mama lakini tu mashallah umejaliwa pia unapata. Ukiachana na nguo kuna viatu, mi napenda sana viatu sana sana sana, na pia kuna handbags, na nadhani huko mbeleni kutakuwa na vitu vingi zaidi. Sababu ya kuweka vitu vingi katika sehemu moja, mi mara nyingi nakaa mbali kama nje ya mji kidogo, maana kule tena ni mkoani Pwani. So sometimes unatoka nyumbani asubuhi afu unajikuta umemaliza mishe zako jioni, lakini labda unapata shughuli ya ghafla, unapata kasherehe ka ghafla. Unajikuta hakuna duka ambalo unaweza ukapata vitu vyote kwa pamoja. Labda kama duka la nguo ni la nguo tu, inabidi utoke kwenye duka la nguo ukatafute kiatu, utoke kwenye duka ya viatu ukatafute pochi. So hiyo changamoto nikaona kwa sababu gani nisiwaekee at least kwa kuanza nao vitu vitatu vinne kwa pamoja, na huko mbeleni nikaweka vingi na vingi. Hata bafu nadhani huko mbeleni naweza nikaweka. So mimi naingia kwenye duka natamani kaa nioge nibadilishe hapo hapo.
Kweli.
Yeah.
Sawa, maybe kuna mtu anajiuliza Lulu, why labda isiwe City Mall, sijui Mlimani City, duka lake lipo akaamua kuweka Sinza.
Sinza. Hatuwezi kukimbia ukweli kwamba sisi ni watu wa kila watu. Sisi ni watu wa watu wote, na kwa bahati nzuri naweza nikasema Watanzania sisi asilimia kubwa maisha yetu ni ya kati kwenda chini. Wa hali ya juu ni wachache, pengine siwezi kusema sana au nini, lakini kitakwimu inaonyesha kwamba asilimia kubwa ni haya ya maisha yetu ya alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo nadhani hii ni center ambayo mtu yoyote anaweza akafika kwa wepesi na mtu yoyote anaweza aka afford kufika hapa.
Sawa. Nguo zetu zinatoka wapi?
Uturuki.
Viatu, nguo, pochi, kila kitu Uturuki.
Yes, kwenye viatu na pochi ninachanganya Uturuki na China, lakini nguo kwa sasa hivi ni Uturuki, Uturuki, Uturuki.
Kuna mtu mwingine akawa kuna kitu amemiss, amependa na anataka labda akahisi kwamba gharama sana, labda gharama za vitu ambavyo zinapatikana kwenye duka hili.
Gharama ni za kawaida. Kama nilivyosema ni za maisha yetu hapo ya size ya kati, lakini mpaka wa juu zipo pia. Nimejaribu kuhakikisha ninamgusa kila mmoja, hata kama utaingia humu utatoka na kitu kimoja, lakini umetoka nacho kwenye duka langu, nitajisikia vizuri. Kwa hiyo nimejaribu kugusa group zote za watu.
Tujaribu kufanya tour kidogo dukani ili wanaotuangalia watuone.
Problem.
Tukianzia hapa.
Okay.
Tukianzia hapa kwenye viatu.
Hapa hii ni shelves ya viatu, lakini tunaelewa kwenye maisha yetu ya kawaida t-shirt na jeans ni vitu ambavyo havikosekani. Kwa hiyo kuna jeans, kuna viatu vya brand tofauti tofauti, na vya bei tofauti tofauti, lakini bei zetu ni very very affordable. Kuna handbags pia ziko za kutokea kwenda kwenye starehe, ziko kama hizi ambazo unaweza ukaenda nayo ofisini. Yeah.
Okay, hapa.
Hapa kuna jumpsuits, kuna dresses, kuna suit, kuna shirt dress, kuna vidress vyetu hivi.
Kuna dresses, hapa kuna handbags, kuna viatu, hapa kuna dresses ambazo ni za wale mashallah sasa plus size. Unapata unayotaka ambayo itakupendeza kutokana na umbo lako. Yeah. Hapa tena kuna viatu vya aina zote. Hapo juu kuna tops. Kuna tops. Huku kuna magauni. Unajua tunaelekea Valentine, eh? Hili ni eneo la Valentine na limekamilika. Hapa pia kuna gauni. Hii gauni niloivaa ni hii hapa. Inapatikana.
Unaweza ukashare na sisi labda shilingi ngapi inapatikana?
Hii nilivyo. Subiri niangalie. Okay. Mpaka nimuulize dada. Ziko kwenye system. Unajua, in fact I'm not lying. Subiri niwaonyeshe. Tunatumia system kufanya biashara zetu. Yaani mambo sio ya kitoto, mambo ni namna hii ya kubofya bofya yani.
Kwenye system.
Sasa hapa siwezi nikaingiza password zangu ukaona, ila tunatumia tunauza kupitia system.
Sawa. Ila
Yani tunafanya vitu vingi huku ndo kuna prices, kuna designs, kuna nini, kuna nini, na unaweza kulipia kwa namna yoyote. Yani njia za mitandao ya simu, cash, bank na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu sio mimi ninaamua kwamba hii uza 2000. Hii ni system inaamua.
sawa. Kitu cha bei ya chini kabisa dukani hapa ni shilingi ngapi?
20,000.
Ni nini hicho?
Skin tight.
Okay? Skin tight. Sawa. Eliza, sasa tumetoka kwenye biashara tuje kidogo kwenye maisha yetu.
Yawe mafupi mno, nakupa dakika 2 na naweka stopwatch.
Yawe mafupi mno, dakika 2. Sawa, niambie experience sasa ya kuwa mama.
Experience ya kuwa mama kiukweli ni 50-50. Sio rahisi lakini sio ngumu, ila kwa upande wote inayokuwa ni nzuri.
Inakuwa ni nzuri.
Ikiwa ngumu ni nzuri, ikiwa rahisi ni nzuri.
Lulu, unaongoza kwa majibu kwenye comment ambayo anakuja kujibu kitu ambacho unakiona kwako hakiko sawa. Ni unakuwa tu una comment kitu chochote ambacho kinakujia unaweka, ama inakuwa ni nini?
Of course, sasa hata yeye ameweka tu ambacho nilikuwa sikijui. Mimi sio kitu chochote, najibu kutokana na unavyokuja.
Kija kistaarabu, kija kipuzi.
Tutaenda kistaarabu. Na mimi nakuletea nyenyenye tu.
Sawa. Okay, ukipata nafasi labda ya offer kupewa labda ukafanya surgery, utachagua kufanya surgery yani?
Hapana. Kwa sasa hivi niko sawa, sijui labda mbeleni huko. Kwa sasa hivi vyote vinahimilika, kitambi nitakibana. Maeneo mengine bado niko sawa sawa, labda huko mbeleni.
Okay. Sawa, umekuwa sio mtu wa kuonekana sana kwenye ma event makubwa makubwa.
Ndio.
Nini sababu?
Mi siendi sehemu ambayo sina sababu ya kuwa hiyo sehemu, lakini kama ni sehemu ambayo nina sababu ya kuwa hiyo sehemu, definitely nitakuwa hapo. You don't just go unaamka kwa sababu tu event kubwa unaenda. Kama kuna sababu ya wewe kuwa hapo utaenda. Kuna event labda nataka kwenda kuenjoy, nitaenda. Kuna event corporate za kikazi, nitaenda. Yani it has to, yani lazima iwe na sababu.
So wakati tunazungumza press, uliulizwa swali kuhusiana na machawa, mastaa wengi kuwa na machawa, ukasema haukulelewa hivyo. Lakini kuna mtu labda anatamani awe chawa wake wewe. Kuna nini cha kuongea?
Mimi aisha yangu
Yaani yeye awe chawa wake. Kama mimi nataka niwe chawa wako.
astamani. Kwanza hatoniweza.
Kwani una nini?
Basi tu kwa sababu ni vitu ambavyo sijazoea na visirani hata. Kazi yake itakuwa ngumu sana. Astamani, yani astamani kabisa.
Ilishawahi kutokea labda kuna mtu kamuhisi sababu kama anataka kuja kwangu kwa ajili ya kuwa cha.
Of course wapo. Si unajua na wako katika kutafuta riziki wanajaribu jaribu. Wapo.
Sawa. Kuna mtu ni shabiki yako sasa na anakukubali. Unatamani mipaka ya kukushabikia ama kukusifia iishie wapi?
Mimi sio mimi tu, binadamu wote tunapenda kusifiwa. Hata Mungu wetu kwa sisi wa Kristo tunaambia kwenye Biblia ni Mungu anayependa sifa. Lakini zisipitilize ikawa kama unaniabudu. Nisifie. Unajua sifa ni ile tu, you look good, wewe ni mzuri, umependeza, lakini sio unajua nini? Wewe Mungu wangu hajawahi kutokea. I don't like that.
Okay. Sawa, tunamalizia la mwisho kabisa. Niambie kitu chochote machawa ambao wamekuwa tena ni kero hata kwa watu.
Bwana wako kazini waacheni.
Sawa, bwana.